Info Channel. Subscribe now.
Itakuwa nzuri sana. Kwanza nimependa audience, watu wanashangilia, wanapiga kelele, wanafurahia. Yeah, jambo zuri.
Okay. Ni siku nyingi sana, ni juzi kati tu umetoa wimbo wako, lakini hapo katikati ulikaa kimya sana na tukawa tunaona harakati zako zipo kwenye mziki wa bendi sana sana. Ina maana kule ndo kunalipa zaidi kuliko kutoa mziki kwenye radio?
Hapana, unajua mtafutaji hachoki. Unatafuta, unatupia sehemu mbalimbali kama TV yako ndivyo. Tunatupia, lama upambane. Unajua hatutaki tufanye kazi kwa mazoea. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia.
Haukuogopa kupoteza legacy yako kwenye vyombo vya habari zaidi ya kuwa kwenye bendi? Maana mtu mpaka aje kwenye bendi ndo anakumbuka, ah, Banana kumbe yupo, hatumsikii redioni.
Kwa hatua kama niliyofikia, it's not about being famous. It's not about being popular.
Lakini yupo mshabiki ambaye alikuwa anakusikia tu.
Sijamaliza. It's all about being real in what you do. Kwa sababu sasa mimi ninachofanya ni kujaribu kuinspire vijana, kuwashawishi wapende kazi kama professional. Yani professionalism, kwa maana kwamba sio kwamba maana yake kuwa mwanamuziki kama uwe muhuni, uwe na maskendo. Unaweza kuwa mwanamuziki maarufu and all that. Yeah, good looking like me and still ukawa una maskendo, una ujinga ujinga wote. Yeah.
Kuna yule ambaye shabiki alikuwa anakusikiliza tu na anamsikiliza, lakini kupitia vyombo vya habari akawa hamuoni, ni muda mrefu sana, baadaye ndo akaja kutoa hiyo. Ina maana sasa yule ambaye anakuwa anakusikiliza ategemee kwamba utakuwa unakaa muda mrefu sana, baadaye ndo anachia ngoma.
Ano, sasa hivi unajua tumekuwa sasa hivi kiukweli tunajifunza zaidi. Nahesabu kwamba tuko katika kipindi cha kujifunza biashara mpya ya muziki. Sisi tumefahamu muziki muda mrefu sana. Lakini biashara ya muziki imekuwa sana sasa hivi. Na ili uende nao sawa inabidi ujifunze mbinu na namna ya kuifanya sawa. Sio kwamba sababu unajua tu kuimba. Ishapita huko. Imekuwa unaweza kuimba lakini nyimbo yako inafikiaje watu? Sio kwamba kwa sababu zamani tulikuwa tunaimba tu. Ukimpelekea ukimwachia nyimbo Marehemu Ruge ataipeleka popote.
Eh bana, kipindi chenu kulikuwa na ushindani fulani, mlianza wasanii wengi mkachangamsha sana game. Leo hii imekuwa nyinyi ndio mmeinspire vijana wengi sana wapo kwenye game. Mziki umebadilika sana, wasanii wa zamani wapo wachache kidogo. Ina maana wale ambao waliacha, ambao hawasikiki kabisa, walikuwa sio real, walikuwa hawana vipaji. Unafikiri ni nini kimewakwamisha wasiendelee na nyinyi mkawa bado mpo kwenye game wachache
Ujue maisha yana namna nyingi. Unaweza kufanya jambo unalipenda sana, lakini baadaye ukatoa jambo lingine umependa zaidi. Kwa watu wanamuziki wengi hata ambao waliacha kufanya, wengi hawakuacha. Unajua muziki uachi, ni muziki ndio unakuacha. Yaani wenyewe muziki unatengeneza njia zake ambazo wewe inabidi ujifunze zile njia sasa uendelee.
kupita nazo?
Yeah, so
Walisikika baadhi ya maproducer wakubwa ambao walianza na nyinyi kwenye game, wakasema wasanii wa zamani wanalalamika kwamba mziki haukuwa na faida sana, lakini wanasema hela ilikuwepo, wasanii wenyewe walishindwa kujipanga. Hilo unasemaje?
hata maproducer wenyewe walikuwa na hela gani sasa? Mbona hawakuwa na hela? Mbona hawana hela mpaka sasa hivi? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba hatutakiwi kumlaumu mtu. Kama nilivyokuambia, tunajifunza hatua kwa hatua. So hatumlaumu mtu yoyote. Producer aliplay part yake, tunaheshimu mchango wao. Sisi tulitunga nyimbo zile kwa akili zetu, tuendelee kutunga, tuendelee kusurvive mpaka sasa hivi. Ndio maana hapa producer zamani unaona wachache hapa pia.
Ni kweli kwa sababu wanasema producer wanapata changamoto mpaka sasa hivi, si kama nao wana hela kutokana na kazi zao hivyo, misingi yao hawajajiwekea mirija wao kupata hela kama mnavyopata wasanii direct.
Kwa hiyo maana yake unamaanisha kwamba wao ndo
Akishatengeneza ngoma mmempa 500,000 ngapi amemaliza.
it doesn't matter, kwa sababu hata sisi pia tuna utaratibu, kila kitu tuna utaratibu. Tengeneza utaratibu. Kuna Marvin Records, kuna kina Timbaland, kina nani, ma producers wakubwa sana wana produce nyimbo, lakini tengeneza mfumo wako wewe wa kutengeneza hela. Usitegemee kuna mtu atatengeneza mfumo wa kupata hela. Yeah.
Umetoka kwa familia ya mwanamuziki, baba mwanamuziki, wewe mwanamuziki, baba bado anaendelea kufanya kazi. Alisikika mdogo wako lakini ghafla naye hayupo. Maunda Zorro yupo wapi? Wewe ni mdogo wake, hebu tujuze hili la Maunda nalo.
Itabidi nikupe namba yake na umfanyie interview yake, umfuate kwake.
Lakini Maunda yupo.
Yes, of course.
Lakini hafanyi muziki. Tumsikii kwenye muziki, kwenye show tumuone kama wewe tunavyoona.
Unajua muziki ulivyo ni wewe kuamua kufanya jambo gani.
Kwa hiyo ameacha muziki uende.
Hajaacha, ndio maana nasema nataka nikupe namba yake You call her, ufanye naye interview.
Unajua tu anafanya mziki, afanye mziki.
Kwa sababu naweza kusema amepumzika kwa muda usiojulikana. When she's ready, she'll be back.
Eh bana, shukrani sana. Tunashukuru kwa muda wako.
Napenda sana ufanye kama interview. Niangalia interview moja ulifanya na nani, Migomba yule. It was very nice, man. I'm your biggest fan, brother.
Shukrani sana bro. Siku na wewe uje basi tudondoke pale tupige story.
We do that, brother.
Shukrani bro.
Yes.
Gangana Info Channel. Subscribe.